Mada ndogo ya kwanza: mikakati ya ufundishaji inayotokana na michezo iliyopangwa na mazoezi mengine ya vitendo.
Walimu, hongereni kwa kukamilisha moduli ya pili ya kujiendeleza kujifunza, yani Self-Directed Learning Module 2. Na karibuni tena katika moduli ya tatu ya mfululizo huu wa mafunzo ya kujiendeleza kujifunza. Mimi naitwa Teacher Bello.
Na mimi naitwa Mwalimu Ashura. Walimu, baada ya kujifunza mada ndogo hii, utaweza kutumia mikakati ya ufundishaji inayotokana na michezo.
Walimu, wazazi wengi wakiwemo na walimu wenyewe wanasema kwamba darasa la maandalizi ni kwa watoto kucheza tu.
Katika mada ndogo hii, pamoja na kuona usahihi wa kauli hiyo, pia tutaona kwamba michezo ni njia kuu ya watoto kujifunza.
Aina na umuhimu wa michezo.
Walimu, tunadhani kwa nini watoto wanapenda kucheza? Hebu tuchukue sekunde chache kufikiria. Walimu, sasa tuoanishe tuliyoyafikiria na haya tunayoyaona.
Nyama, nyama ng'ombe, simba karegea kwa ugali simba.
Michezo kwa watoto ni miongoni mwa mahitaji ya lazima. Ni sawa na kazi kwa mtu mzima.
Hivyo inasisitizwa kutumia michezo na mazoezi ya vitendo katika kufundisha mtaala wa skuli za maandalizi.
Na watoto watafurahia kujifunza na kuwepo katika mazingira ya skuli.
Walimu, kutokana na hatua za ukuaji wa mtoto, michezo yao hutofautiana.
Watoto chini ya miaka 2, mazingatio yao yapo katika kujenga misuli ya miili yao. Hii ni kwa kurudia rudia michezo.
Kuanzia miaka 2 mpaka 7 wanatumia lugha kwa mawasiliano na wanajifunza kutumia ishara katika michezo.
Na watoto waliopindukia miaka 7 wana ufahamu mkubwa wa michezo na kanuni zake. Hivyo huanza kuvumbua michezo yao.
Mtazamo huu umetokana na mwanazuoni aitwaye Piaget.
Walimu, kwa vile watoto tunaowashughulikia ni wa umri wa miaka 2 hadi 7, tukumbuke kuwajengea mazingira ya kutumia lugha na ishara katika michezo. Walimu, hebu sasa tuwatizame watoto hawa wanavyocheza. Pia tuwatizame na watoto hawa. Walimu, tumegundua tofauti gani katika michezo hiyo? Watoto hawa wapo katika michezo huru, yani free play.
Na watoto hawa wanacheza michezo iliyopangwa na mwalimu, yaani structured play.
Kwa hakika michezo yote hiyo ni muhimu.
Walimu, katika sehemu hii tumeuona umuhimu wa kutumia michezo kwa watoto.
Pia tumejifunza kuwa michezo huru na ile inayopangwa na mwalimu yote ni muhimu kwa watoto. Walimu, sasa ni zamu yenu kujikumbusha zaidi kuhusu michezo kwa watoto.
Mtaorodhesha mada watachojifunza watoto na kipengele cha ukuzi wa mtoto kinachoendelezwa katika michezo tofauti mliocheza utotoni.
Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwenye zoezi la kwanza kwa maelezo zaidi. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 25.
Ale nyuma tangulie mbele, wa usoni twende. Ale nyuma tangulie mbele, wa usoni twende.
Mikakati ya ufundishaji inayotokana na michezo iliyopangwa.
Walimu, katika zoezi lililopita tumeona michezo mbalimbali na jinsi inavyoweza kuwapa watoto fursa ya kujifunza mada tofauti katika mtaala.
Okay,
Tuendelee.
Bia nne hiyo. Unayo nne unacheza au sita? Una.
Katika mchezo huu wa dhumna, mkakati wa mwalimu ni kutumia ubunifu wake katika kuugeuza mchezo huu kulingana na maudhui.
Mkakati mwingine ni kuutumia mchezo huu katika kuwakuza watoto kwa hatua ya juu zaidi baada ya kupata uzoefu wa hatua iliyopita.
Vile vile alitaka kukuza maingiliano miongoni mwa watoto, baina yake na watoto na baina ya watoto na vifaa.
Pia mwalimu aliuchagua mchezo huu kwa mkakati wa kuwaongoza watoto kugundua maumbo tofauti na kulinganisha maumbo na majina yake. Hali kadhalika alikuwa na mkakati wa kukuza uwezo wao wa kujieleza kwa kutumia mfululizo wa maneno.
Pamoja na mikakati hiyo, mchezo huu unaweza kutumika unapokusudia kutumia vifaa vilivyomo katika mazingira bila ya kugharamika. Walimu, wakati mwingine mchezo unaweza kutumika kama mazoezi pale watoto wanapotumia maarifa na ufahamu wao baada ya kujifunza. Uwezo wa watoto wa kuzigundua silabi ukiwa mkubwa, unaweza kuutumia mchezo wa karata kwa mkakati wa kuunda maneno.
Unaweza pia kukusudia kuweka mkakati wa kujenga mashirikiano na kuamsha kumbukumbu za watoto kuhusu silabi.
Si hayo tu, lakini pia kukuza stadi zao za kuuliza, kuwajenga wajiamini na kujifunza kufuata kanuni ni mikakati mingine inayoweza kupangwa
Silabi mbili, ukitaka silabi tatu.
Walimu, kwa hivyo ni jukumu letu kubuni michezo ambayo itawapa watoto uelewa wa malengo mahsusi yaliyomo katika muhtasari.
na kuitayarisha kutokana na mikakati ambayo inahitaji kuendelezwa.
Tukifanya hivi, tutawasaidia watoto kuchanganua kwa vitendo walivyojifunza.
Walimu, katika sehemu hii tumejifunza michezo iliyopangwa na mwalimu na jinsi anavyoitumia katika kukuza au kuendeleza mikakati mbalimbali inayotokana na mahitaji.
Na hii hapa me ndogo, umeona?
Sasa mtapanga mchezo unaohusu somo lenu na mtauigiza kama watoto wa maandalizi na mwalimu wao. Mtataja mada, walichojifunza watoto na mikakati inayoendelezwa.
Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwenye zoezi la kwanza kwa maelezo zaidi. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 25.
Ale nyuma tangulie mbele, wa usoni twende. Ale nyuma tangulie mbele, wa usoni twende.
Mikakati ya ufundishaji inayotokana na mazoezi ya vitendo.
Walimu, kuona na kusikia huwasaidia watoto kujifunza, lakini hujifunza kwa wepesi zaidi wanapofanya vitendo.
Watoto lazima wasikie, waone na watende ili kuyamudu mafunzo yao kikamilifu.
Mchezo ni njia moja kuu ya watoto kujifunza kwa vitendo.
Ingawa inafaa tuelewe kwamba si kila kitendo ni mchezo. Hebu sasa tuzingatie mikakati ya mwalimu katika kitendo cha kurusha na kudaka. Kwa kawaida, mtoto anajifunza kwa kuanzia na kitendo rahisi kuelekea na kile chenye changamoto.
Na zoezi hili la kupembua linamtayarisha mtoto kuwa mwepesi atakapokuwa anajifunza mada tofauti katika masomo ya lugha, hesabu, sayansi na kadhalika. Walimu, tuliyoyaona hivi punde ni mazoezi ya vitendo ambavyo mwalimu huvitayarisha kutokana na mikakati ya ufundishaji inayotegemea na mahitaji.
Katika zoezi lifuatalo, mtakaa katika vikundi vinne. Mtaandaa mazoezi ya vitendo na mtataja mikakati mliyoikusudia. Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwenye zoezi la kwanza kwa maelezo zaidi. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 25.
Ale nyuma tangulie mbele wa usoni twende. Ale nyuma tangulie mbele wa usoni twende.
Tofauti kati ya ufundishaji uliozoeleka na ufundishaji wa kutumia michezo iliyopangwa na mazoezi ya vitendo.
Watoto wanapenda kurudia matendo, kufanya kazi na wenzao, kuchunguza na kufanya majaribio na kuuliza maswali.
Watoto wanapofanya vitendo wanakuwa hadhiri zaidi na wanamudu ujuzi wanaotakiwa kujifunza.
Walimu, tutizame vitendo hivi.
Uoteshaji wa mimea. Uoteshaji wa nini? Wa mimea. Somo letu la leo linahusu uoteshaji wa mimea. Nyote semeni uoteshaji wa mimea. Mimea inaoteshwa kwa kutumia mbegu. Kwa kutumia nini? Mbegu. Au mimea yenyewe. Kuna mbegu za mahindi, kunde, mbaazi, maharage, njugumawe.
Sasa tutizame na vitendo hivi.
Chukue. Aya, njoo nionyeshe iliyopo ubaoni iliyofanana kama hiyo.
Moja.
Mwalimu, umegundua nini katika vitendo hivi?
Katika vitendo vyote hivyo, mwalimu alikuwa anawasaidia watoto kujifunza maudhui aliyoyakusudia na kujenga stadi za kusikiliza.
Tena.
Moja. Moja.
Hata hivyo, watoto hawa wameshiriki kivitendo katika kujifunza na wamepewa fursa ya kutumia stadi zao za kufikiri.
Hii itawasaidia kuchanganua kwa ukakamavu walichojifunza.
Tuangalie na vitendo hivi. Vitendo hivi vimepangwa kwa mkakati wa kuwasaidia watoto kuainisha wanyama kwa Kiingereza, kukuza stadi za kusikiliza na kutamka maneno ya Kiingereza.
Labda mgeni anamjua. Hebu muulizeni. Ni mnyama gani huyu? Bird.
Walimu, ufundishaji unaotumia michezo iliyopangwa na mazoezi mengine ya vitendo Inamsaidia mtoto kuchanganua kwa vitendo alichojifunza.
Kwa hivyo ni vyema tukumbuke kutumia mikakati ambayo itasaidia watoto kuchanganua kwa vitendo walichojifunza. Walimu, katika zoezi lifuatalo mtatayarisha somo na kulifundisha kwa kutumia ufundishaji uliozoeleka na ufundishaji wa kutumia michezo iliyopangwa na mazoezi ya vitendo. Mkufunzi, tafadhali rejea katika kiongozi chako kwenye zoezi la kwanza kwa maelezo zaidi. Mkufunzi, tafadhali sitisha video kwa dakika 20.
Ale nyuma tangulie mbele, wa usoni twende. Ale nyuma tangulie mbele, wa usoni twende.
Walimu, katika somo letu la leo tumezungumzia kuhusu umuhimu wa michezo na mazoezi mengine ya vitendo kwa watoto.
Tumejifunza kwamba mwalimu anahitaji kuupanga mchezo kulingana na mikakati ya ufundishaji.
Kadi.
Nimegundua kwamba ili mtoto achanganue kwa vitendo alichojifunza, tunahitaji kutumia michezo au mazoezi ya vitendo.
Sadakta, hivyo ndivyo ilivyo.
Mnyama tulokuwa naye anaitwaje?
Walimu, bila shaka mtayatumia vyema mafunzo haya katika madarasa yenu. Maelezo zaidi kuhusu mada hii yanapatikana katika kiongozi chenu.
Pia tumieni daftari la kumbukumbu kuandika mambo muhimu.
Tunakutakieni mafunzo yenye manufaa. Kwaherini.